This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Leo nataka tuone sehemu mbili, ya kwanza ama sehemu ya tatu katika magonjwa na maradhi na udhaifu. Kiingereza tunaita genetic disorders. Genes, chembe chembe tunazoziita genes, genetic disorders. Kuna baadhi ya dhambi zinafungulia, sin inafungulia genetic disorders. Katika Mwanzo 1 kuanzia 26, Mwanzo 1 kuanzia 26 hadi 28, Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. So from that tunaona Mungu aliposema anaumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake, Mungu hagonjeki. We know that. Na hata aliweza kudhihirisha hiyo wakati Yesu alikuja hapa duniani, wakati wa kwanza kuja kuokoa ulimwengu. Hakuna mahali tunasoma ya kwamba Yesu aligonjeka. Na Biblia ndiyo kitabu cha pekee kinachozungumzia mambo the positive and the negative. It is the truth, the word of God. Kwa hivyo hapa tunaona wakati Mungu aliumba mwanadamu, akamuumba mwanamume na mwanamke, kabla ya dhambi, DNA yake ilikuwa perfect. DNA ya mwanadamu, ya Adam and Eve, it was good. It was perfect. Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema alipoumba, Biblia inasema na Mungu akafurahi. He was happy. They were perfect before sin came. Kwa hivyo tunaweza sema, and it is true, baada ya dhambi, mwanguko wa dhambi ikafungulia milango ya genetic disorders. Hizo chembe chembe kuwa interfered with katika maisha yetu. Na wale ambao wanaofanya kazi ya udaktari, in the medical report imeonyesha ya kwamba baadhi ya magonjwa ni kwa sababu ya hii genetic disorder. Kiswahili sijui niseme nini, chembe chembe zile ambazo umerithi katika mwili wako, kuna DNA. Sasa hawa madaktari na wanasayansi wanasema ya kwamba baadhi ya magonjwa ni kwa sababu ya genetic disorders ambazo zina flow katika bloodline. Kwa mfano, kama una hiyo udhaifu, ukikatwa damu haiwezi kushikamana, you will end up losing a lot of blood na ukufe kwa sababu ya kukosa chembe chembe ambazo zinaitwa platelets. Kwa hivyo unakuwa na ugonjwa ama kasoro inaitwa hemophilia. Sasa hiyo madaktari wanasema hii ni kitu ya kurithi from bloodline. Unakuta grandfather alikuwa na hemophilia, baba akawa na hemophilia, na wewe pia una hiyo hemophilia. It is a genetic disorder. Magonjwa kama ya sickle cell anemia, chembe chembe za damu kutokuwa na Hiyo kutokuwa kukaa vizuri, they are sickle shaped, zinakaa kama ile kitu ya kukata nyasi badala ya kuwa mviringo, alafu ina depression pande zote mbili ili ikaweza kubeba oxygen kwa hali ya wingi. Hiyo inamaanisha kuna disorder. Mambo ya kuzaliwa zeruzeru, albinism, ni genetic disorder. Color blindness, na hiyo inaguza sana wanaume, hawatofautishi red na blue na green, hawatofautishi. Na inagonga sana wanaume kwa sababu kuna vitu katika mwili wetu inaitwa Y chromosome, tunaambiwa haina jinsi nyingi, na mwanaume ni YX, mwanamke ni XX. Najaribu kusema hivi ya kwamba kuna udhaifu na kuna magonjwa inayofuata bloodline kwa sababu ya genes, na hiyo ilifunguliwa na dhambi ama uovu. Hiyo inapatia the devil a legal right ya kuingia katika family. Kwa hivyo inakuwa ya kufuata one family and the other kupitia genes ambazo zimeharibika ama they have been interfered with. Lakini habari njema majira haya ni kwamba damu ya Yesu inaweza rudisha our genes vile zinastahili kuwa. That is the good news. Ya kwamba damu ya Yesu itaingia katika hiyo DNA yako na kuweza kuondoa the lethal gene na kumake sure ile gene mzuri imerejeshwa, kwa sababu Mungu ndio ana blueprint ya DNA yako. It's not the devil. Kwa hivyo kuna suluhisho. Kuna suluhisho, na ndio sababu wakati tunaomba hiyo magonjwa ambayo haina tiba, they are genetical, they break na zinakuachilia, kwa sababu wewe ni mtoto ya Mungu, umezaliwa kupitia damu ya Yesu. Biblia inasema katika Yohana 1:12, alikuja kwa wao ama walio wake, bali walio wake hawakumpokea. Lakini wote waliokubaliana na yeye, waliompokea, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wake. You are a child of God, na una right ya jinsi zako kuweza kurudishwa vile inastahili kuwa. Na mimi huwa ninafurahia wale watu wanainua imani. Hati kumbe sistahili kuzaa mtoto albino. Yes. Unaweza kuwa umetoka hiyo familia ya albino. Wewe si albino, umetoka hiyo familia. Dada yako ni albino lakini wewe si albino. Ni kwamba wewe ni carrier, una hizo chembe chembe. Na ukioa ama uolewe na mwingine aliye carrier, chances are mutapata mtoto albino. Lakini ukikubaliana na hii neno leo, we lock the door of genetic disorders kupitia damu ya Yesu. That is very good. Damu ya Yesu ina nguvu. The blood of Jesus is very important. It is powerful. Therefore, lazima kuna mlango ambao unafanya hiyo, na hiyo mlango inafungwa na damu ya Yesu. Katika Waibrania 12 verse 24. Waibrania 12 verse 24, Biblia inasema hivi. Waibrania 12:24 inasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. The blood of Jesus inazungumza mema kuliko damu ya Abeli. Remember, Abel was righteous before God. Lakini damu yake ilipomwagika ilikuwa inazungumza kulipishiwa kisasi, ameuawa kabla ya wakati. Lakini damu ya Yesu ilipomwagika ilikuwa inasema sasa Mungu Baba achilia msamaha juu ya wanadamu wote watakaokubaliana kupitia jina langu. So this is the blood. Hii ndiyo damu tunayoitia. The blood of Jesus is powerful to destroy genetic disorders. Na leo hiyo milango tunaifunga. Na tunaifunga kwa kuomba maombi ya kujihusisha.
Kwa sababu ukiona kuna sickle cell anemia, kuna hiyo zeruzeru, kuna hiyo damu kutoshikamana, yani ukikatwa damu inatoka mpaka unakufa. Kuna hiyo color blindness. Hiyo ni jambo umerithi kutoka kwa wazazi. Wazazi warilithi kutoka kwa mababu. Mababu warilithi kutoka kwa wale waliotangulia. Kwa hivyo katika bloodline, either upande wa mama ama upande wa baba, kuna mtu alifungulia mlango kupitia dhambi ama maovu ama makosa, name it. Na sasa ndio tunaposema utusamehe ile mlango tuliofungulia kwa udhaifu. Kuna hiyo hali ya unasikia mwili tu ni mdhaifu. Unasikia wale wamenemiwa upande wa baba wanakuwaga tu wadhaifu. That is an infirmity. Na hiyo iko katika chembe chembe. Na leo there is a way out. There is a way out. Damu ya Yesu hii, Biblia inasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyinyizwa, damu yake Yesu ya kunyinyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli, inanena ya kwamba genetic disorders, they have to live your life. Hustahili kuishi nazo. Kuna mahali tulikuwa tunaambiwa testimony, ushuhuda ya kwamba kuna zeruzeri mmoja aliombewa katika mikutano ya revival, na alipoombewa, unajua albinism kuna hiyo udhaifu wa kutotengeneza kala ya ngozi, rangi ya ngozi ile ambayo itazuia usiwe unapata magonjwa. Yaani hakuna kutengenezwa melanin. Melanin Kiswahili sijui niseme nini. Chembe chembe ambazo zinafanya ngozi yako ikuwe ni hiyo kala ile ambayo ni natural. Kwa hivyo genetic disorder inafanya ya kwamba haitengenezi. Kwa hivyo waliombea huyo jamaa, na walipomuombea ngozi yake ilibadilika, kumaanisha alipona. Kuna jambo ngumu kwa Mungu? Ni sisi ndio tuna limit Mungu, lakini leo hatumulimit. Nataka kuambia Mungu, udhaifu wote ambao nimebeba leo, damu ya Yesu ifanye nini? Iondoe. Na ninaomba mimi nikisimama mbele zako, mimi na nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu, tunaomba kusamehewa ile dhambi tuliyofungulia mlango wa udhaifu na magonjwa na disorders za DNA. Tunaomba damu ya Yesu iondoe na hiyo milango ifungike. Kwa hivyo sasa natangaza nipone. I have seen people being healed of cancer. Kuna hiyo ugonjwa, na mara nyingi this could be the issue. Mara nyingi hawaelewi. Nazungumzia kuhusu wadada. Anapata mimba ya kwanza atazaa, lakini kuanzia hapo akipata mimba nyingine inatoka. Miezi 3, 4, 5 hivyo inatoka, inatoka, inatoka. Ni kwa sababu gani? Kuna hiyo hali ya blood group ambazo haziandamani. And you can pray for God to change your blood group ndio iweze kukubalia watoto, kwa sababu kama mtoto ana blood group tofauti, ile kitu inaitwa rhesus factor, hiyo ndio nazungumzia. Sasa Kiswahili rhesus factor ni nini jamani? I don't know. Lakini kuna hiyo kitu inaitwa rhesus factor. Kama mtoto ni rhesus positive aliyebeba wa kwanza, na yeye damu ya mama ni rhesus negative, damu ya mtoto wa kwanza first born ni rhesus positive. Kwa hivyo katika damu ya mama kutakuwa na antibodies ambazo zinaitwa anti-rhesus na zitakuwa katika mwili wake. Akipata mimba ya pili ambayo ni rhesus positive, huyo mtoto, hizo antibody rhesus zinapita zinaingia ndani ya damu ya mtoto, ina clot, ndio kunakuwa na miscarriage. Lakini leo Mungu ana uwezo wa kuponya damu yako, ndio wewe unapata watoto. I wish wadada wote ambao wamekuwa na hiyo waweze kusikia hii. God can heal your blood to accommodate your children. You don't need to suffer again miscarriage. Na mimi ninaomba damu ya Yesu ibadilishe damu yako, ndio uweze kuwa unapata watoto, maana watoto ni baraka. Hallelujah. Udhaifu.
Magonjwa, maradhi kwa sababu ya genetic disorders. Na hiyo ninajua Mungu aliye Mungu wetu, kuna watu wanaenda kupona. Don't need to suffer. Hii magonjwa ni mbaya, inazuia the quality of life. Wakati wote kuna genetic disorder, inazuia hiyo quality ya life, inazuia. Huh? Kuna wale wana hiyo hali ya asthma. Again, madaktari wanatuambia asthma is inherited. It is, wakati wote unasikia hiyo ugonjwa is inherited, it touches your genetic makeup. Lakini leo nataka kuamini Mwenyezi Mungu, wewe ukuzaliwa wewe na asthma. Tuliona katika Genesis chapter 1 verse 26. Nasema Mungu akawaumba kwa mfano. Kwa hivyo kila kitu ilikuwa ni sawa. Hawakuwa na magonjwa, hawakuwa na maradhi, na hawakuwa na udhaifu. Na wacha nikwambie, they were naked. Walikuwa wanatembea uchi na hawakugonjeka until dhambi ilipokuja. That's how strong Adam and Eve were. Na wale watu wa zamani waliishi miaka mingi sana, kwa sababu nao walikuwa wanakula natural foods. One of the problem ya vyakula vya leo ambavyo wanasayansi wanaendelea kufanya utafiti, kwa sababu ya kutumia madawa, tunazikuza na madawa, preservation na madawa, hizo vitu zina affect our DNA, they affect. Na ndio sababu Yesu naye akasema ombeni kila wakati. Hizo vyakula kwa sababu ndio zinakuzwa, when you pray over them, hiyo damu ya Yesu inazitakasa na unaweza kuishi. Kwa hivyo avoid maombi ya wholesale. Atunaomba tu asubuhi, ninaombea chakula ya mchana yetu yote siku ya leo imetakasika, amen. Shetani anafanya kazi 24/7. Maombi inatakasa hivi vyakula na vile tunavyotumia, na hata zile vitu tunazotumia kama ni mafuta, you need to pray over it ndio isituletee shida. Kwa hivyo that is it. Njia ya genetic disorders, toba, kusimama kwa niaba ya nyumba za baba zetu. Number 4, ya nne, katika hali ya magonjwa ni magonjwa inayokuja kwa sababu ya kutokula vizuri, malnutrition. Kutokula vizuri kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya kufinyiliwa. Kwa hivyo roho ya umaskini na roho ya kufinyilia itafanya tusikule vizuri, na tusipokula vizuri tutakuwa na shida. Tutakuwa na shida ya magonjwa. Tutakuwa na shida ya magonjwa. Katika Judges chapter 6, Waamuzi. Katika Waamuzi 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi 6, Biblia inasema hivi. Waamuzi 6 verse 1 to 6 inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Imagine for 7 years they were slaves katika mikono ya Midianites. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo. So they made caves, hayo mashimo yaliyo milimani, in the mountains, na hayo mapango na hizo ngome. Kwa nini walifanya hivyo? Ili wafiche chakula kidogo ambacho wangeachiwa. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuwaacha Hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikuwa na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli waliteswa sana kwa sababu ya Wamidiani. Nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. That is the idea. Their food was taken. Hiyo ni roho ya kufinyilia, spirit of oppression, umaskini. Na walifanywa hivyo ili wawe maskini, na kwa hivyo hawangeweza kula vizuri, na basi walikuwa hawana afya. Always kutokula vizuri ni mbinu ya shetani, na inaanza na umaskini na kufinyiliwa, ili ya kwamba usile vizuri ndio mwili wako uwe na magonjwa, uwe na udhaifu. Kumbuka ninazungumzia magonjwa, maradhi na udhaifu. Disease, sickness and infirmity. Kwa hivyo kutokula vizuri itafanya mwili wako uwe dhaifu, na unaweza kuwa attacked anytime na magonjwa. Na hii ndio ilikuwa ni mbinu ya shetani kwa wana wa Israeli. Mungu ana mpangilio mzuri kuhusu chakula kwetu sisi ambao tumeokoka, kwa maana sisi ni makuhani wake. In your own level you are a Levite. Kwa sababu Mungu anapokuokoa anakuingiza katika ofisi mbili. You are a Levite or a priest, kuhani, na wewe pia ni mfalme. That one is settled in the mind of God. Kuhani na mfalme. Kuhani ni mambo ya kiroho na mfalme ni mambo ya kuonekana, utajiri, mashamba. Those two go hand in hand. Na unapoomba unaomba kwa sababu hizo ofisi mbili. Maana katika Ufunuo mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 5 na kuendelea hapo 3 na 5 6 inazungumzia kwamba salamu zitokazo kwa Yesu aliye ushahidi mwaminifu, na kupitia kwa damu yake ametuosha na akatufanya kuwa makuhani na kuwa wafalme. Settled. It is settled. It is settled. Kwa hivyo upande wa kiroho hiyo tumeshika sana. That one we get it vizuri. Lakini upande wa kuwa mfalme watu wengi hawajashika. Na hizo ofisi mbili, they are ours. Mungu anataka ufanikiwe kiroho na ufanikiwe katika kiufalme, yani mali, ndio ukule vizuri. Wakati haufungi na kuomba, you eat well. Uvae vizuri. Lazima tupigane vita, I'm telling you. Sasa usipokula vizuri, it will be a problem. Katika let's look at what God says. Katika Exodus 29, kutoka 29, Exodus 29, Exodus 29 mstari wa 24 hadi 28 inasema hivi. Inasema hivi. Okay, wacha tuanze kuanzia mstari wa 23. From verse 23 inasema, utwae na mkate moja na unga na mkate moja ulioandaliwa kwa mafuta na kaki moja katika kile kikapu cha mikate isiyotiwa chachu kilichowekwa mbele ya Bwana. Nawe utavitia hivi vyote katika mikono ya Haruni. Kumbuka Haruni alikuwa kuhani mkuu. Haruni na katika mikono ya wanawe, they were priests. Nawe utavitikisa tikisa viwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Kisha uvitwae vile vitu mikononi mwao na kuviteketeza juu ya madhabahu, juu ya ile sadaka ya kuteketezwa, viwe harufu nzuri mbele ya Bwana. Ni sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Kisha twaa kidari cha huyo kondoo wa kuwekwa kwake Haruni Kwa kazi takatifu na kutikisa tikisa kiwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana, nacho kitakuwa ni sehemu yako. Nawe kitakase kile kidari cha ile sadaka ya kutikiswa na ile paja la sadaka ya kuinuliwa lililotikiswa na lililoinuliwa juu vya yule kondoo wa kuwekwa kwa kazi takatifu. Huyo alikuwa kwa ajili ya Haruni na huyo alikuwa kwa ajili ya wanawe. Navyo vitakuwa vya Haruni. Sikiza mstari wa 28. Navyo vitakuwa vya Haruni na wanawe, posho ya lazima siku zote itokayo kwa hao wana wa Israeli, kwa kuwa ni sadaka ya kuinuliwa, nayo itakuwa ni sadaka ya kuinuliwa itokayo kwa hao wana wa Israeli katika dhabihu za sadaka za amani, ni sadaka ya kuinuliwa kwa ajili yao. Unaona, Mungu alitamani na ilikuwa ni hivyo. Hawa walikuwa nakula nyama ya kondoo na mikate. That is a diet for Levites, kwa makuhani. Nyama, mikate, matunda. Katika Isaya 1:19 inasema, ikiwa mtakubali, mtatii na kukubali, if you are willing and obedient, Ikiwa mtakubali na kutii, mtakula mema ya Bwana, mema ya nchi. Mtakula mema ya nchi kwa ajili ya kukubali na kutii. Kwa hiyo we know ya kwamba the good of the land, that is the best food, ni yetu, kwa sababu ya kuwa na afya. Unapokula vizuri, unapokula matunda, na naposema matunda mimi sisemi majuisi za machemicals. I'm talking about matunda ile umeblend. Huh? Unapokula hiyo, mwili wako unakuwa na afya. Unapokula hizi nyama, and especially white meat, nyama za ndege ama kuku, nyama za samaki. There's a reason why God or Jesus gave the Jews samaki. Ile mifano tumepewa katika Agano Jipya, Yesu alilisha watu na samaki na mikate to prove that hiyo ndio chakula nzuri. Yaani kula vizuri inafanya mwili wako unakuwa na afya. Biblia inasema katika Yoeli 2, I'm just trying to show you ya kwamba sisi tunastahili kula the best. Kula vizuri ni yake kutoka kwa Mungu, it's from God. Yoeli 2 mstari wa 20 na wa 18, from 18 to 19 inasema hivi. Joel 2:18 to 19 inasema, hapo ndipo Bwana alipoona wivu juu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akasema, watu wangu, akasema, Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. This is the will of God. Kula vizuri na kushiba. Biblia inasema kula na kushiba. Sisi tuliteseka, there's a time tuliteseka tukiwa katika nyumba ya baba na mama. We passed through a very hard time. Kula ilikuwa ni shida. Na no wonder magonjwa ilikuwa ni kama chanda na pete kwetu, kwa sababu hatukuli vizuri. Wewe unaweza imagine namna gani? Wewe ni muombezi na wewe unakula mahindi chemsha, yaani mahindi kauka umepika, haina maharagwe. Hata ninakumbuka wakati tulikuwa tunaishi hizo mashida, ati mahindi inaenda kulikuwa na kamashini kakugonga hizo mahindi ili kuipasua inakuwa ati ni mchele. Ati sasa hiyo ndio tunapikiwa ni mchele. Mahindi hakuna wakati itakuwa mchele. Never. Those are the things I'm talking about. Kuna wakati tulikosa majani. Kumbuka nilikuwa nimetembelea ndugu za baba yangu, the uncles.
Na walikuwa watu wa kuvuta bangi, some of them, na kulewa. They lived a wicked life. So nienda kuwatembelea. Hakukuwa na majani, aliweka sukari kwa sufuria akaikaranga. Unajua ukikaranga mpaka ina change na kuwa brown. Alafu akaweka maji. Sasa hiyo ni chai. Those are things I'm talking about. Lakini hapa God is just faithful. Anasema nini? Angalia hapa anasema Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa, kuwafanya kuwa aibu. Wakati wowote ambapo hakuna kushiba, hiyo familia iko katika aibu. Hawa watoto wako katika aibu. That is the truth. Na hawa watoto watagonjeka. No, I'm talking from the real issue. One of my brother, na alikuwa mdogo sana, hata hakuwa, he was not my brother, my sister. She was called Jacqueline. Alikuwa mdogo sana. Na huyo mtoto alikuwa mwerevu. Kwa sababu alikuwa mdogo vile ako hivyo na hajaenda shule na angeweza kusema ABCD. It means huyo mtoto alizaliwa kuwa genius. Lakini aliaga akiwa sijui na miaka 3, 4, 5 hapo. Miaka 3. Hakuwa ameenda shule hata nursery. Na you know the diagnosis ya madaktari then walisema alikufa kwa sababu ya kwashiorkor. It really hurt me. Hii magonjwa ni aibu. Na kweli it is true because tumbo yake ilikuwa imefura. That is one characteristic ya ugonjwa unaoitwa kwashiorkor, malnutrition. Aibu. When God talks about aibu, there are diverse ways. Lakini Mungu anasema he is ready. Yuko tayari kurejesha. 23:27 inasema hiyo hiyo Yoeli 23 inasema namna gani? Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenyu, kwa kuwa yeye huwapa nyinyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyesha mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano. God is not speaking about ngano hapa kwa bure tu. Diet yetu inastahili kuwa mikate. No wonder Jesus gave people mikate. Ukienda Israeli, one of the staple food ni mikate. Mikate. Lakini wewe piga picha kwenyu labda chapati inakuliwa once per year. That's how we used to live. Sisi tulikuwa tunakula chapati December tarehe 24. Na hata zinapopikwa zipikwi vizuri. Tena mkipata shetani anahakikisha mpiki vizuri. Zilikuwa zinapikwa nono hivi katikati, mkikula tena mnakuwa na shida ya matumbo. That is a calculated move ya mashetani. Ama mnasikia kutapika, kwa hivyo haikusaidii, ndio usiweze kufanikiwa, akili sikuwe mzuri, usisome upite. Na Biblia inasema zitajaza ngano na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tununtu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenyu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Unajua hakuna kitu mbaya kama mama anajua watoto wangu wamelala kama wajashiba. It happened to us. Kuna siku mama alitupigia maharagwe ambayo imegerminate. Na maharagwe ambayo imegerminate imeota inatoaga a certain ukali. It's very bitter. Lakini hatukuwa na choice, tulikula. Na sio ati kushiba kupoesha tumbo ndio uweze kupata usingizi. Wakati una njaa ulali.
Na ndio nikaelewa kwa nini wamama wengine wakipika wanaweka maji na jaa kama drum. Wanasema ni supu. Naye tu Mungu anakusaidia tu wewe mtoto unakubaliana na yeye. Kwa hivyo anakuwekea sahani supu nyingi, alafu anaweka tu vitu tudogo tu, hiyo the real food kidogo. Ndio maji ichukue muda mwingi kwa tumbo, ichukue sehemu kubwa na hiyo chakula. Ndio you feel you are, kwa sababu chakula tena kula ni psychological. Ukisikia tumbo imejaa, basi utaenda ulale. Na ndio sasa hata wakati huu tafadhali, please, nimesema lazima tupike vizuri. Kama wewe unapikaga kuku unajaza dramu ya maji. Sometimes hata watoto wanauliza, leo mom, you to be delivered. Hapa Biblia inasema vizuri sana. Na kushiba na kulihimidi jina la Bwana. Watu walioshiba wanatukuza jina la Bwana. Kulihimidi jina la Bwana. Ha? Kulihimidi jina la Bwana Mungu wenyu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Yaani hawataaibika tena. Mimi ninaomba hiyo generation shame iondoke in the name of Jesus. Ati kwa friji yako utakuwa unachagua leo unataka kula nini. That is the idea of God. I'm telling you that is the idea of God. Sio kunywa chai ni kama mtu mwenye alikuwa anapita na maziwa, ni kwa bahati tu ilianguka kidogo. Kupimiwa. Mimi nashukuru wale wakulima huko Nyandarua. Mke wangu ametoka sehemu za Nyandarua. Ananiambia yeye hata ugali ni kama alikuwa anakula tu na maziwa. I mean, that is the idea. Mungu anataka tuwe na fridge na deep freezer. Those are the things to pray. Kwa muombezi, you need a fridge, you need a deep freezer. Kwa sababu deep freezer, why? Utaenda uchinje mbuzi yote mzima. Alafu unakuja naweka kwa deep freezer. Mtu mwingine anasema kwani kuna nini? Sisi tumeokoka. Si ndio? That is the idea of God. Look at Joel, he's telling them. Anawaambia it will happen to you. Huh? Hawata tayari. They will not be ashamed again. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenyu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. God, unajua katika Biblia kuna kanuni, repetition shows the emphasis. Na inaonyesha kumaanisha kwa Mungu. Mungu amerudia tena, amesema mara ya pili hawa, na sio haijaachana sana. 26 inasema hivyo, 27 inasema hivyo, na pia mwisho mwisho wa hiyo sentensi. Na mimi ninaomba iwe hivyo. Sasa malnutrition is dangerous. Kwa sababu this is calculated move ya shetani. Watu wakuwe maskini, watu wafinyiliwe, ndio wasikule vizuri. Kwa sababu usipokula vizuri hautakuwa na defense system yako ya mwili ikiwa ni nzuri ya kupigana na magonjwa. That is one side of the coin. Usipokula mzuri, defense system yako haitakuwa na nguvu ya kupigana na magonjwa, na magonjwa mengi imetokana na mashetani, mapepo. Many diseases as a result of demons. Na they take advantage kwa mwili ulio mdhaifu. That is one side of the coin. The other side of the coin ya kwamba usipokula vizuri wewe utakuwa mdhaifu, infirmity, utakuwa mdhaifu. Kwa hivyo hautakuwa kuhani wa kutegemewa katika vita ya kiroho, maana unapopigana vita ya kiroho kuna maji aina fulani ya mwili katika mwili wako inaisha, na hiyo tu inaweza rudishwa kwa kula nyama. Kwa hivyo kama wewe una allergy ya nyama, sasa si umeelewa? Unajua ni mzuri kula yai, egg. Unapokula yai nzima, you have eaten a whole chicken. Lakini kuna watu wana allergy ya kutokula mayai.
Leo hizo allergy lazima ziende. Wakati mmoja ndugu yangu alikuwa na allergy ya kula nyama. And I thank God alinitembelea. Sasa wakati tumeletewa chakula na mke wangu, tunakula. Nilipokuwa nataka kumwekea nyama, akasema sikulagi nyama. Mimi sikuwa na haraka. Mimi nikajiwekea yangu nikakula. Kakula tukamaliza. Tulipomaliza ndio nikamwambia, sikia. Allergy yoyote is from the devil. Na itakufanya usiweze kufurahia maisha. Kwa hivyo tunataka kuomba msamaha na tufunge hiyo mlango ya allergy ndani yako. Kwa sababu unaona mimi sina allergy. Na tumezaliwa na mama moja na baba moja. This is the devil. Na akakubali, you know he's quick at grasping. Tukaomba. Na sio kuomba tu, tulipomaliza akamwambia haya kula nyama. Na akakula. Mpaka leo anakulaga nyama. Ati ugonjwa wa maziwa. Sijui brucellosis. Hiyo ni mashetani. They have to go. Sasa unaona, I don't know what to say, lakini nataka kusema hivi ya kwamba hiyo njia ya kufanya uwe mdhaifu, utashindwa katika vita ya kiroho. Kwa sababu kuna level you can't fight. Lakini mwili ukiwa mzuri vile tuliona, Musa akaambiwa na Mungu, mwambie Haruni na wanawe section yao ama posho yao ama their portion, sehemu yao zinapoletwa, unakata hii ndio yao wanatumia, na ilikuwa ni nyama na mikate, na of course kulikuwa na matunda hizo zile tende, And different types of fruits, na kulikuwa na asali. Hizo ndio vyakula zetu, ndio mili iweze unakula katika mpangilio mzuri. Huwa ninajiombea sana kwa sababu mimi napenda kula mzuri, kwa sababu najua ninakumbana na mashetani na kuhudumia watu, it requires me to eat well. Na ndio sababu na nyinyi mlioambiwa msimamage na watumishi. Unajua ni vibaya sana kusema, na hao watumishi wanapenda kula sana. Hata wametoa matumbo. Sasa ukila vizuri, si tumbo lazima itoke. I mean, you are healthy. Kwa nini hamsemagi wale wengine hawa? I always wonder Christians. Mchungaji wenyu akila vizuri na aweze kufanikiwa, you are safe. Kwa sababu atapambana na hiyo maroho katika mwili wake, hiyo proteinaceous fluid ikiisha, na nyinyi mmemletea samaki, mmeleta nyama, mmempa maziwa, anakula vizuri, inakuwa replenished, inarejeshwa na anakumbana nao sawa sawa. Look at Moses. Hakuna wakati wa Musa vita walishindwa. Angalia wana wa Israeli, wakati wote makuhani walikula vizuri, walikaa vizuri. It was peace. Na mpaka Biblia inasema hata mvua ilikuwa inanyesha vizuri. Kwa hivyo tunaweza conclude ya kwamba mvua isiponyesha ni calculation ya shetani tusiwe na chakula ili magonjwa iweze kuattack. Na ndio sababu lazima tunaombea anga iachilie mvua. Kama sasa tunafurahia Kenya, si mvua inanyesha, watu wanaendelea kuvuna na wanaendelea kupanda. Hata kama kumebadilika majira, lakini si kuna kuvuna na watu wanaendelea kupanda. Kwa yule ambaye ni Mkristo anasema haleluya, Mungu ni asanti. And that is it. God is very happy. Labda hujajua kula vizuri ni Mungu. Ni Mungu amekusudia. Kwa hivyo one of the prayer items, Baba Mungu, ninaomba chakula isikose kwangu, ya kila aina, ya kila aina. Na kuna chakula istahili kukosa kwako wewe ambaye unafunga na kuomba na kupigana vita. Samaki times and again, na yani white meat is very important, na matunda ya kila aina. Zamani nakumbuka mahali tulikuwa tunaishi, matunda wazee nilikuwa nasikia wanasema matunda ni ya watoto. No, that is wrong concept. Matunda ni ya kila mmoja, and more so wewe ambaye umeokoka, kwa sababu matunda tunajua inaongezea hiyo kinga katika mwili wetu.
So when we eat healthy, our body's defense system is stepped up to fight diseases. Na hilo ndilo ombi tutakaloomba, ya kwamba Bwana, tunaomba kula vizuri. Kuna vyakula ambazo ukila ni nzuri sana. Kuna matunda ukila ni mazuri sana. Kuna ingine unapika, haupiki kama vile wazazi walikuwa wanapika. Mimi ninakumbuka, and I saw it from mom. Sukuma wiki alikuwa anachamsha. Anachamsha na kumwaga maji. Anachamsha na kumwaga maji mpaka inakuwa yellow. Sasa hiyo ndio inaongezwa mafuta na kitunguu na nyanya. Wacha nikwambie, hiyo it does not have nutritional value. Hiyo itakusaidia tu ku avoid constipation. Sasa ni lazima ujue pia, ukishapewa hiyo chakula ujue tena jinsi ya kupika. Huh? Kitu kama karoti istahili kuiva mpaka ive mpaka hatunaweza ifinya. Na hata hizo mamboga hizo makabeji hazistahili kupikwa mpaka zinaiva mpaka zinaruhusu rangi. Hiyo ni mambo ya ibilisi shetani anafanya usiweze kupata nutritional value. Na wewe utakuwa muombezi, watoto wako watakuwa nagonjeka. Si Mungu atusaidie. Fighting diseases. Kuna mboga unastahili kula zikiwa green hivyo bila kupika. Unatengeneza salad. Salad ni zile mboga ambazo umetengeneza unakula hivyo bila kupika. Ama ukipitisha tu kwa moto hivi tu kidogo. Hizo ni cabbage, carrot, lettuce. Sasa lettuce Kiswahili nitasema nini? Na hizi mbiringanya, name them. Na pilipili hoho. Hizo unakata na kitunguu ya viazi, hizo unachanganya. Na watu wameendelea. Unaongeza mayonnaise. Kuna kitu, Mungu sasa tusaidie. Kuna kitu inaitwa mayonnaise unaweka. Ukikula hiyo, kwa sababu haijapikwa, vitamin haijaangamia, vitamins. You get all the vitamins. Na ile nutritional value yake 100 kwa 100. Na sasa hiyo inafanya mwili wako unakuwa very strong. Hata ukienda kufunga na kuomba, you are not weak. Unaweza stahimili. Na mimi ninaona, because I have come across many intercessors huwa wanasema walienda mlimani wakafunga na kuomba siku 10, siku 20, siku 21, siku 3, hivyo siku 2, lakini baada ya hapo wakagonjeka. Sasa wanauliza, na hizi attack zilitoka wapi? Na mimi nimekuwa katika mlima. Lakini ukimwambia check at your diet, umekuwa kila namna gani? Unakuta wakati amefungua anakunywa turungi na ugali ya juzi. Hakuna hata machungwa anywhere, hakuna nyama anywhere. Ndio unaweza kosa kula nyama kila siku, lakini at least don't miss meat 2-3 days. Na samaki haina shida, hiyo unaweza kula kila siku. White meat every day you can eat it, not red meat. Kwa hivyo unaona hiyo, na kwa sababu ya hiyo shetani anagonga hapo. Maana na wewe you don't obey what God said. Mungu alisema kuleni, si alisema hivyo? So now you realize why the devil attacks. Finally, katika hii mambo ya genetic disorders na magonjwa yanayokuja kwa sababu ya kutokula vizuri, yote ni calculated move ya shetani ili kuteka nyara wanadamu. Kwa sababu magonjwa inaweza kuja na ikuangamize kabla ya wakati wa Mungu, ama inaweza kuja ikulemaze. Kama hii magonjwa inaitwa ya polio. Polio inalemaza sehemu za mguu, unakosa kutembea vizuri. We need to say no to the devil. We must close those doors. So, ombi moja ambalo tunastahili kuwa tunaomba ni wakati Ambapo tunapumzika na kufurahia mbele za Bwana ya kwamba tuweze kula vizuri. We need to pray Mungu atupe chakula. It is in order. Si hivyo ndio katika, and if you want to see the importance of that, ukitaka kujua umuhimu wa hiyo, Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi katika Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9. Kuanzia mstari wa 9, Matthew 6 from verse 9 anasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Verse 11, utupe leo riziki yetu. That is about food. Kiingereza inasema give us our daily bread. King James Version inasema give us this day our daily bread. Kwa hivyo kuomba chakula kizuri, it is in line with the word of God. Ndio mwili wako ustahimili. Na mimi ninakwambia go try it. Tufunge mlango wa genetic disorder, we deal with that. Na hii ya malnutrition, tuombe Mungu atutajirishe. Tuanze kula vizuri. Uanze hata kula. Mtu mmoja alisema stroke. Mtu mwenye amegongwa na stroke, mpatie apple, nunulia apple, akulage apple per day, utaona improvement. Unajua tiba ya hii magonjwa iko katika matunda na hizi vyakula tunakula, the mboga iko. Na ukitaka kujua ni kweli, wakati wa corona wazungu na watu wa Ulaya walisema Waafrika watakufa kweli kweli. Hata ninakumbuka sijui ati walileta zile gunny bags, walileta nyingi sana. Walipotuma msaada, one of the thing they brought ni zile gunny bags za kuzika. Lakini hebu angalia statistics. Statistics inasema ya kwamba Waafrika hawakukufa wengi. Wale watu walikufa wengi ni Ulaya, Amerika, huko Asia, huko China. Sasa hebu angalia, why did them die wengi na sisi Afrika sio wengi walikufa? Let's come here to Kenya. Sio wengi walikufa. Ndio kuna wale walikufa, lakini sio wengi. Ni kwa sababu times and again huwa tunakula hizo natural foods. Hizo managu, kama ni matunda tunakula. Yaani kama ni ndoma tunakula. Na ndoma mimi sijawahi ona ndoma ati tunamwagilia dawa ati imeatakiwa. Tunakulaga hiyo. That is the real issue. Na kinagekwa na hizi viazi tamu ambazo you don't need to spray any, kwa hivyo ziko natural. Kwa hivyo katika miili yetu, kwa sababu ya kula hivyo, na hata kuna zile ambazo unakula tu ikiwa mbichi hivyo unakula, Inaleta kinga, and that's why many of us never died. In fact, statistics inasema hivi, Waafrika wengi walipata corona, lakini kuna wale hawakujua walikuwa na corona, kwa sababu waligonjeka siku mbili tatu, wakasikia hawataki chakula, hawataki nini, Ni kauji tu wanataka. Alafu siku ya 4 ya 5 akasikia mwili umefanya nini? Why? Kwa sababu immune system yako iko very high. Huko Ulaya vyakula nyingi ni genetic or genetically modified foods. Kuna kitu they lack that naturality vile Mungu aliumba, ambayo inafanya ingine ni kinga. Kama hii managu ambayo ni kali, hiyo tu ni malaria queen unaweka katika mwili. No wonder huwezi gonjeka malaria. Hata ukienda sehemu za malaria wewe ugonjeki. Si ndio? Si dawa iko katika mwili wako kulingana na hizo vyakula mnakula. So we need to understand that. Sasa Yesu akasema ombeni mkate wa kila siku. It is in line to pray for good food. Na waombezi wanakulaga kama wafalme. So we are going to pray. Tusimame popote tulipo. We want to pray.
Inaweza onekana is a very short prayer, but it's going to work. We want to pray. We want to pray. Kuna dada moja tulikuwa tunaishi the same plot zamani. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi. Na akatukaribisha kwake sapa. Alipika ugali na cabbage. Cabbage haikuwa hata na nyanya. Na ni dada ameokoka. Anaongea kwa lugha. You can imagine, cabbage haina nyanya. Unajua hata hii inaweza fanya kuchelewesha kuolewa kwako. No, these things are real. Kuna mwingine mahali pengine alienda kupika mchele. Mchele ameosha mpaka inabaki huku. Ni mume mgani atataka uharibu chakula yake? Hii mashetani lazima tuikatae. And you know, funny enough, Mungu urehemu huyo dada. Huyo dada hajaolewa. The last time nilimpata hajaolewa. Nakumbuka tulikuwa huko, mimi nikakuja nikaoa na wale ndugu wengine wa dada, na yeye hajaolewa. Could it be? These demons are nasty. Lazima ukatae. Hallelujah. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe uponyaye, ni wewe Jehova Rafa,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu Bwana, ni wewe urejeshaye, ni wewe Mungu mwenye yote.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
E Bwana, ni wewe wa huruma, ni wewe wa rehema.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu Bwana, ni wewe kimbilio letu, ni wewe El Shaddai.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana Yesu, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana, ametenda mema.
Inua Bwana moyo wangu, inua Bwana, haleluya.
Yawe tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana, ameshinda kifo.
Tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana, haleluya.
Yawe Bwana, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana, anatawala.
Inua Bwana moyo wangu, inua Bwana, haleluya.
Yesu, haleluya. Inua Bwana moyo wangu, inua Bwana, ametenda mema.
Inua Bwana moyo wangu, inua Bwana, haleluya.
Yawe Bwana Yesu, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana, ameshinda kifo.
Tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana, haleluya.
Moyo wangu, tukuza Bwana, haleluya.
Tunapoinua mikono yetu, nataka tuombe maombi ya kukubaliana, tufunge hii milango ya genetic disorders na kufunga hiyo milango ya umaskini na kufinyiliwa inayoleta lishe ambayo sio mzuri. Kwa hivyo utarudia tu nyuma yangu, tunakubaliana. Sema, Bwana Yesu, mimi na nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu, leo tuko mbele zako kwa damu ya Yesu na haki ya Yesu, tukitubu dhambi zote, makosa yote na maovu yote na kila mashtaka iliyofungua mlango wa genetic disorders, magonjwa inayofuata damu, inayofuata chembe chembe, tunaomba kusamehewa. Mlango tuliofungua wa umaskini na kufinyiliwa, tunaomba kusamehewa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iondoe mashtaka yote katika jina la Yesu. Na sasa tunafunga mlango wa genetic disorders, mlango wa umaskini na kufinyiliwa na magonjwa yatokanayo na kutokula vyema. Tunafunga hiyo milango katika jina la Yesu. Na sasa Bwana, damu yako iingie katika bloodline, ondoa magonjwa yote, ondoa genetic disorders, ondoa udhaifu wote, ondoa maradhi yote katika jina la Yesu. Ninaomba afya, magonjwa ya damu tokeni ndani yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba unibariki na mali, niwe ninakula vizuri katika jina la Yesu. Ninaamini umenitendea katika jina la Yesu, nimeomba na kuamini. Amen. Sasa nataka tukubaliane. I want to pray over you now. Baba Mungu, wewe ndiye uliosema tunapokuomba unasikia, tunapotubu unatusamehe. Na sasa kila mmoja ametubu dhambi, makosa, maovu na kila aina ya milango katika nyumba za baba na nyumba za mama. Na kwa hivyo, kwa hiyo damu natangaza mili yao na nafsi zao, they are secure from every demonic disease and sickness. Kwa hivyo natangaza genetic disorders to come to an end. I declare, let your blood heal their DNA. Yes, Lord. Heal their DNA. Ondoa albinism. Ondoa hemophilia. Ondoa sickle cell anemia. Ondoa color blindness. Ondoa kila aina ya udhaifu wa mifupa, udhaifu wa macho, udhaifu wa kidney, udhaifu wa liver. Ondoa udhaifu wa pancreas. Wapatie viungo mpya. I now declare a creative miracle. Give them organs, brand new organs. Huyo mama mpatie moyo wa 25 years old. Hiyo kidney, the right kidney, I command to be healed. Mpatie kidney mpya. Hiyo ugonjwa wa sukari, natangaza pancreas mpya na maini, pokea uponyaji. Hiyo kala ya ngozi ipone. In the name of Jesus. Magonjwa ya utapiamlo, get out. Naachilia uponyaji. Naachilia uponyaji. Receive your healing now. Receive your healing. Hizo fibroids, get out. Hiyo kutopata watoto, loose and go. Natangaza hiyo rhesus factor. Lord, let your blood Heal that woman. Hakutakuwa na miscarriage tena. Hizo ovaries, pokea uponyaji. Hiyo womb, pokea uponyaji. Hiyo mashetani ya womb, get out. Covenant za womb na marine kingdom, break it in the name of Jesus. Natangaza hiyo meno iliyo na shimo ikapokea uponyaji. Pokea uponyaji. Hiyo meno ijazwe. Hii itang'olewa, na amuru ipone. Na amuru ipone. Hakuna jino lingine litang'olewa tena. It's over. Na hiyo magonjwa ya arthritis, get out. Arthritis, get out. Achilia magoti. Achilia vidole. In the name of Jesus. By the stripes of Jesus, natangaza uponyaji. Sasa nataka kuomba kwa sababu ya yale mengine ambayo ilikuleta katika mlima na wale wanaosikiza. Nataka tukubaliane uingie katika kufunguliwa. Baba Mungu, natangaza damu ya Yesu juu ya maisha ya wapendwa. Ondoa legal accusation ya umateka wa kila aina, shida ambazo zimewaleta mlimani na wale wanaotazama, ondoa ewe Bwana, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni ukulima, iwe ni watoto, iwe ni kazi, iwe ni huduma, iwe ni kwenda nje, iwe ni kuinukiwa na majirani, damu ya Yesu iondoe. Iwe ni kubadilishiwa, damu ya Yesu iondoe the settings that were done by Satan ili waingie katika umateka. Let your blood remove it. Maana Biblia inasema katika Hebrews 12:24, damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abeli. I appropriate hiyo damu juu ya wapendwa, juu ya nyumba zao, ndoa, juu ya biashara, ukulima, juu ya huduma zao and everything ambayo wanahitaji. Heal them now. Navunja hiyo misingi mibaya. Release them. Achilia hiyo ndoa, achilia hiyo biashara, achilia hiyo watoto, achilia hiyo huduma. I command reversal ya maneno ya kuteka nyara. I break them. Kila aina ya laana, loose and go. Ingia katika pumziko. Enter your rest according to the word of God. Damu ya Yesu imekuingiza katika pumziko. Ile haja iliyokuleta katika mlima, receive your miracle now in the name of Jesus. Asante Bwana. Natangaza mbingu iliyofunguka juu ya maisha yao, kiachilia divine favor, divine connection and divine provision katika jina la Yesu.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.